Mungu alinijalia kupata mtoto wa kike, nikampa jina la Karen. Lakini yule mtoto alivyofikisha miezi 6 akaanza kuwa na ugonjwa wa kupungukiwa damu mara kwa mara. Yaani ndani ya mwezi unampeleka hospitali mara 2, wanasema hana damu. Mtoto ana miezi 6. Naomba niulize kwa mama ambao mna watoto, hii ni kawaida? Hapana. Nilihangaika naye sana. Ikafika kipindi mtoto akianza kupata homa anaparalyze kuanzia kiuno kushuka chini. Anakuwa hawezi kutambaa, hawezi kutembea, hawezi kusimama. Ni mtu wa kumbeba tu. Hii hali kama mama ilikuwa inaniumiza sana. Kuna siku mtoto alianza kulia toka asubuhi, hajanyamaza mpaka jioni, babake anarudi kazini. Anauliza ni nini hiki? Ni mtoto analia, hanyamazi, amelia mpaka kwikwi, halali wala hapumziki, ni kulia tu. Tulipompeleka Indumanda wakamfanyia vipimo vyote, nikamwambia naombeni mniambie kama mtoto wangu ana tatizo la sickle cell nijue, kwa sababu sio kawaida. Wakamfanyia vipimo vyote, wakamwambia mama, mtoto wako hana sickle cell. Nikachukua uamuzi wa kufika hapa kanisani, nikaonana na baba. Alipomwangalia akasema kweli mtoto wako ni anaumwa. Akamshika akaanza kumuombea. Alimuombea sana. Binti yangu akawa mzima. Hata leo ninavyosema nashuhudia yuko Dodoma, ni mzima wa afya.